Wassalatu wassalamu bighairi alwaswas ala Muhammad khairi qawli wal jans wa ala alihi dhawi al-akhlas wa sahabatihi minhum Abi Bakari wa Abdillah ibn Abbas. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika busati hili la Sheikh Othman Maiko, ili ni busati adhim sana na habari zake ni nzito sana, na watu wengi wanapata manfaa makubwa kupitia katika busati hili. Kwanza tumuombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Sheikh Othman Maiko, Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kabisa, lakini kadhalika na busati hili Allah Subhanahu wa Ta'ala alijalie kheri, kila siku lizidi kunawiri kwa hurma na utukufu wake Allah Tabaraka wa Ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, dakika chache zilizopita tumetoka kuzindua kitabu hapa. Kitabu hiki ni muhimu sana kama jinsi ambavyo ametoka kukieleza kwa ufasaha kabisa Sheikh Shafi kakieleza kwa usahihi. Hiki ni kitabu cha lugha. Maana yake matini ya lugha utaipata hapa kwa usahihi zaidi, iwapo kama unataka lugha yako iwe nzuri zaidi. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika surati Yusuf, anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hakika ya sisi, kwa maana hii ni na ambayo bila shaka dallatu ala alfa'ili lilmu'azzami, inaonyesha mfanyaji anatamka kwa wingi, lakini lengo la msingi la maneno hayo ni kujitukuza yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini cha ajabu mbele anasema anzalnahu, alafu akasema Qur'anan, alafu arabiyan la'allakum ta'qilun. Ishara ya wazi ili tufahamu vizuri Qur'ani, tufahamu vizuri maneno ya Mtume na hata kuyafahamu vizuri maneno ya wanavyoni, lazima tuwe makini sana katika kufahamu usahihi na uhalisia wa lugha fasaha ambayo imeteremkia Qur'ani, ambayo si nyingine isipokuwa ni lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo natakiwa tuifahamu lugha ya Kiarabu kwa usahihi, na ndio maana Al-Akhi Sheikh Shafi akaandika kitabu hiki. Ni muhimu sana ndugu zangu, yani jitahidi sana kukipata hiki kitabu, utaona kitakusaidia sana hasa katika fani za lugha. Lakini kadhalika wakati tunafanya utaratibu wa kuweza kila mmoja kujipatia kitabu hiki, atatueleza yeye mwenyewe ni vipi tunaweza kukipata na tunaweza kukisoma kwa namna alivyosema mwenyewe na namna kilivyo kitabu hiki. Kinawezekana kusomeshwa kuanzia mwanzo katika ibtidaia, watu wanaweza wakakisoma kitabu hiki na kuendelea, au kwa yule ambaye anayejifunza lugha ya Kiarabu anaweza kukisoma kitabu hiki. Kwa hiyo katika maneno yale matatu matatu ni muhimu sana kujua faul kalima ikiwa madhmum, neno hili lina maana gani? Faul kalima ikiwa maksur, neno hili lina maana gani? Na faul kalima ikiwa maftuh, pia neno limebeba maana ipi? Utapata hapa kwa bwana mkubwa huyu Qutrub, ndipo utaelewa kwa ufasaha wa hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo la mwisho ni habari ambazo nimezikuta mimi katika ardhi ya Kampala kutokana na hili busati. Labda Sheikh Othman Maiko atakuwa yeye hana, nataka mimi nimjulishe kuna bishara njema sana na nzuri sana, na watu wanalizungumza vizuri sana busati hili, na baadhi yao walishafika hapa na alhamdulillah majambo yakafanyika kwa usahihi, na wameondoka hapa wakiwa na sifa nzuri kabisa katika busati hili la Sheikh Othman Maiko. Sisi tunamwombea kheri, Mwenyezi Mungu ampe kheri nyingi kabisa, Na ajalie kabuli na ijaba katika kila anachokifanya, ili mambo yawe katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi subhanahu wa ta'ala. Naam, al-akhi, nakupa ujumbe wako hapa. Mimi nilikuwa Uganda katika wiki mbili zilizopita.
Naam.
Taarifa zako kule shekhe ni mujarrab kabisa, yani wanakutamka kwa uzuri, wanakusema kwa uzuri, na busati hili linatajwa kwa wema na wanaliombea dua sana.
Mashallah.
Busati hili lizidi miaka 800 mbele inshallah.
La ilaha illallah.
Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Kwa hiyo nimefikisha ujumbe, na hata wenyewe wakiona watasema mashaallah, ujumbe wetu umefika kwa Sheikh Michael.
Mashallah.
Wanakusema kwa uzuri sana na mambo yako ni mazuri inshallah biidhnillahi alkarim.
Amin.
Mwenyezi Mungu azidi kupamba wewe pamoja nasi katika mazuri ya dunia, lakini kadhalika na Allah tujalie mazuri ya akhera kwa hurma na utukufu wake Allah tabarak wa taala. Kitabu muhimu sana ndugu zanguni, kila mmoja akipata hiki atakwenda kufurahia pale nyumbani biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru kwa kilima kizuri hichi kizuri cha Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, ambaye hakumuona Sheikh Yusuf basi leo amemuona live bila ya chenga. Nafikiri tumekunywa maziwa insha Allahu taala.